Ndugu wanahabari, tupo katika wiki ambayo tunaelekea kwenye sherehe za Christmas na mwaka mpya 2021. Sikukuu hizi Watanzania wataungana na waumini wengine duniani katika kusherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, ambapo wanasherehekea kwa kwenda kwenye mikusanyiko mbalimbali, kwenye nyumba za ibada, majumbani, kwenye maeneo ya burudani, ili kuhakikisha basi wanasherehekea vizuri na wanafamilia. Katika sherehe za miaka iliyopita, Jeshi la Polisi linapenda kutoa shukrani kwa wananchi kwa kuwa na uelewa mkubwa na kuweza kushirikiana nalo na kuhakikisha sherehe hizo zimesherekewa katika hali ya amani na utulivu. Hivyo tunawaomba ushirikiano mkubwa zaidi ili kuhakikisha sherehe za Krismasi za mwaka huu na mwaka mpya 2021 ziweze kusherekewa katika hali ya amani na utulivu kwa kiwango cha juu zaidi. Ndugu wanahabari, sherehe za mwaka huu zinakuja wakati matukio ya uhalifu wa kijinai na ajali za usalama barabarani zimeendelea kudhibitiwa na kupungua kwa kiasi kikubwa. Jeshi la Polisi katika kipindi hiki limejiimarisha zaidi kwa kuweka mikakati madhubuti ili kuhakikisha kwamba wananchi wanasherekea kwa amani na utulivu. Kuhusu kudhibiti ajali za barabarani, tumeelekeza mikoa kuwa wakali zaidi. Sema kuwa wakali zaidi kwa sababu elimu imetolewa, mafunzo mbalimbali yametolewa, lakini kuna baadhi ambao wanaendelea kukiuka sheria za barabarani na kusababisha ajali ambazo zingeweza kuepukika kutokana na uzembe wao. Tunaahidi kwamba doria na misako kwa ajili ya kudhibiti uhalifu wa kijinai na ajali za barabarani zitaendelea kwa nguvu zaidi katika mikoa yote, na naamini wananchi mnaona sasa hivi kinachofanyika na wataendelea kufanya hivyo hadi sikukuu zipite na baada ya sikukuu, ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa salama katika sherehe hizi za Christmas na mwaka mpya. Tunasisitiza tutaendelea kuwa wakali zaidi kama sheria inavyotuelekeza. Kwa wale ambao watajiingiza katika kuvunja sheria za nchi zikiwepo za usalama barabarani, tutaendelea kuwadhibiti kwa nguvu zaidi ili kuhakikisha kila mmoja wetu anabaki salama na sherehe zinafanyika katika hali ya amani na utulivu. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi ili ulinzi na usalama uwepo wa kutosha na waweze kusherehekea kwa amani na utulivu, wazingatie mambo yafuatayo. La kwanza, kila mmoja wetu atii sheria na ajiepushe na vitendo vinavyoweza mfanya aingie kwenye mgogoro na sheria au mgogoro wa kisheria, kwa sababu hatamuonea mtu yoyote muhali, atakamatwa na hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Pili, yeyote atakayeona viashiria vyovyote vya kiuhalifu atoe taarifa kwa viongozi wa serikali za mitaa au viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama katika maeneo yao, au wapige simu kwa kutumia namba za dharura 111, 112 au 0787668306 ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa haraka kudhibiti hali hiyo. Tatu, endapo familia itawalazimu kutoka, wahakikishe hawaachi nyumba bila kuwa na uangalizi. Nne, wazazi wasiwaruhusu watoto kwenda matembezi au maeneo ya burudani bila kuwa na uangalizi wa mtu mkubwa au mtu mzima, ili kuhakikisha kwamba wanaongoza vizuri na wanarejea nyumbani salama. Sita, kujiepusha na kunywa pombe kupita kiasi na kuendesha gari wakiwa umelewa. Saba, madereva kwa maana waendesha vyombo vya moto wajiepushe na mwendo kasi. Narudia, wajiepushe na mwendo kasi. Hapa kuna wale ambao wameona labda wakisafiri mchana watakutana na askari barabarani, wanaamua kusafiri usiku. Haikatazwi usafiri usiku, lakini basi wazingatie, wanaepuka mwendo kasi.
Na pia wazingatie sheria za usalama barabarani kwa kujitawala wenyewe na sio kufuata sheria pale wanapomuona askari. Kwa kweli tunaomba watu au tunaelekeza watu wajitawale wenyewe, madereva wajitawale wenyewe, sio kwamba unafuata tu sheria pale unapomuona askari au unapopewa ishara na mwenzako kwamba askari wako mbele. Kila mtu ajitawale mwenyewe kwa sababu tunataka kila mmoja awe salama. Nane, ni marufuku kuchoma matairi. Kuna watu wenye tabia za kuchoma matairi barabarani, kupiga fataki. Endapo kutakuwepo na ulazima wa kupiga fataki hizo, basi maelekezo yatatolewa na mamlaka husika kulingana na sheria, kanuni, taratibu na eneo husika. Kwa hiyo hivyo vitu tumepiga marufuku. Kwa mfano mambo ya fataki, kwa kweli kuna watu wengi wazee wanaumwa, wana matatizo ya moyo, hawangetaka vitu hivyo visikike ovyo ovyo. Aidha, maelekezo mengine yataendelea kutolewa na makamanda wa mikoa na vikosi kulingana na mazingira ya maeneo yao. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.